Leo nataka nikufundishe kitu kwamba njia yoyote ya kukubali lawama na kuanzisha utofauti, kuanzisha maneno au kutofautiana kwenye message au kwenye mazungumzo baada ya kutofautiana na mpenzi wako haina faida. Maneno yoyote ya nyongeza, ushindani wowote wa nyongeza, mapambano yoyote ya nyongeza yatamwathiri mhusika fulani mojawapo. Nataka nikwambie, mpenzi anapokulaumu au anapohitaji kukushurutisha kwa kitu ambacho haujafanya, ina maana njia pekee ni kukaa kimya. Ukimya wako utamfanya aanze kujihukumu na kujifanyia evaluation, hivi yeye kakosea au wewe ndo umekosea? Kwa sababu njia ya kujibizana sio kusema itatengeneza hali ya amani, sio kusema itatengeneza hali ya mvuto, sio kusema itazidi kukufanya uwe mshindi. Mahusiano sio ushindani, mapenzi sio ushindani. Mahusiano, amani ili itengenezwe haitokani na mashindano ya maneno, bali uwezekano mmoja wa mtu mmoja kujua kama amekosea aombe msamaha, lakini kama hajakosea analazimishwa atoe ukweli wake. Akishatoa ukweli wake, asipoaminika basi isibeta akae kimya. Muda mwingine aache yule mhusika aongee, alafu akiongea akichoka atanyamaza. Unapompuuza mtu ambaye anakushutumu kwa vitu ambavyo wewe unajua kabisa analazimisha na umeshamwambia ukweli hataki kuelewa, njia pekee yoyote utakayoitumia ya kwanza kujibizana naye haitokusaidia lolote. Maisha hapa duniani lazima ujue namna ya kucheza na akili ya mtu na kujua namna ya kuingia na kutoka kwa mtu, namna ya kuongelea mtu na kuongea naye, kwa sababu haujaingia kwenye maisha ya mtu kuwa mzigo na mtu hujamleta kwenye maisha yako kuwa ni mzigo. Inapotokea hatua ukaanza kubeba mizigo ya mtu mwingine, let's say mpenzi wako, let's say mchumba wako, alafu unaanza kubeba lawama zake, maneno yake, chuki zake, majuto yake juu ya maisha yako, unajichelewesha, unajiumiza na unapoteza focus. Hapa duniani hujaumbika kuja kusumbuliwa akili, umeumbika kuja kupata furaha, kutengeneza furaha yako na kuishi maisha kwa kuweka mipaka binafsi. Maisha yako ukijua kanuni hii, hakuna mpenzi yoyote atakulaumu, atakutesa, wala hautokuja kubeba majuto juu ya mpenzi yoyote. Atakuja mkae kwa amani. Akiamua kuondoka aondoke, kwa sababu ameamua mwenyewe. Usipokuwa wewe, usije ukawa ni chanzo cha kumuondoa mpenzi fulani, usije ukatengeneza madhara kwenye maisha yako na mwenzako. Ukiishi maisha hayo, nakupa uhakika mpenzi yeyote hakuna atakaye kupanda kichwani, hakuna atakaye kuumiza na hakuna atakaye kudharau. Ukiweka mipaka, maisha yako yatakuwa na amani. Nataka nikukumbushe, unataka umrudishe ex wako, unataka upone maumivu ya mapenzi, unataka ndoa yako ikae na amani, Unataka umpate mchumba ambaye ni serious, ambaye mtapata ndoa kirahisi, basi usiache kututafuta. Tuna ushauri wa moja kwa moja, lakini pia tutakusaidia uweze kutengeneza maisha ambayo yatakuwa na furaha. Lakini pia kuna vitabu juu ya hayo yote. Vitabu hivyo tunaviuza bei ya chini kabisa, ambapo kokote kule duniani utapata kwa njia ya WhatsApp. Usiache kututafuta. Tumekuja kwa ajili ya suluhu la matatizo ya maisha yako ya mapenzi. Hakika umeumbika kufanikiwa, kuvutia chochote, hujaumbika kukimbilia na kulilia vitu hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.